Electrical Installation. Together we can.
Okay, alright, that is true, together we can. Karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Odessa Electrical Installation, na kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufuatilia chaneli yako pendwa kabisa, basi cha kufanya usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm. Lakini kabla hatujaendelea, nikukumbushe kuna tutorial videos ambazo zinaelezewa na kuchanganuliwa juu ya ufungaji wa vifaa mbalimbali vya umeme, na tutorial hizo naziuza kwa gharama nafuu mno. Lakini pia kuna group la WhatsApp, kuunganisha group la WhatsApp ambalo group hilo la WhatsApp kunakuwa na vipindi mbalimbali vinavyohusiana na umeme, na group hilo pia naunganisha kwa gharama nafuu mno. So unaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo chini ambayo mnaiona kwenye video yenu hapo. Okay? Leo tutaenda kuangalia vile vitu muhimu ambavyo huvijui katika ufungaji wa single phase distribution board. Vitu muhimu ambavyo huvifahamu katika ufungaji wa single phase distribution board. Okay, katika ufungaji wa single phase distribution board lazima ili bodi yako ikamilike ya single phase, lazima kuwe na vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa kutakuwa lazima uwe na circuit breaker. Circuit breaker yetu ni hii hapa, ambayo circuit breaker yetu ina ampia 63. Hii ndio circuit breaker yetu. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa uwe nacho ni isolator. Hii ndio isolator yetu. Na isolator yetu ina ampia 100. Hii ndio isolator yetu. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho ili ukamilishe mzunguko mzima kabisa ili iwe single phase distribution board ikamilike. Kitu kingine ni fuse. Hizi ndio fuse zetu. Na kumbuka main switch yetu ni ya njia 6. Okay, na katika fuse ndio supply sasa zinatokea humu. Na fuse ziko za tofauti tofauti kutokana na ampia. Ampia ziko tofauti tofauti. Mfano kuna fuse ya ampia 32 kama hizi hapa, na ampia hizi 32 utafunga kwenye jiko la umeme, heater, AC. Umeona? Kutokana na, inategemea na jengo lilofanyia wiring, kama kuna vitu hivyo utafunga kwenye ampia hizi hapa, kwenye hizi fuse. Lakini pia kuna fuse ampia 6. Hizi ni kwa ajili ya matumizi ya taa, pamoja na fuse ya ampia 20 ni kwa ajili ya switch socket. Kwa hiyo ili main switch yako ikamilike lazima iwe na vitu hivyo, bila kusahau kuna bus bar. Hii ni bus bar ya neutral, na hii ni bus bar ya earth, na hii ni bus bar ya live, ambapo kunakuwa na kibati. Hichi kibati ambapo moto ndio inakuja kuchukua kwenye hii isolator, ndio inakuja kuzigawia hizi fuse. Moto na hichi kibati terminal moja inakuja kuunganishwa hapa kwenye isolator, alafu hizi terminal nyingine ambazo ziko kwa chini unaunga zinakuja sasa kusambaza moto kwenye hizi fuse, na ndiyo supply yako unaiunda kwenye hizi fuse. Okay, na katika upande wa voltage unatakiwa ufahamu zipo aina nne za voltage, ambapo aina ya kwanza tunasema ni extra low voltage ambayo voltage yake inakuwa ni 30 voltage, na aina ya pili ni low voltage, yani LV, ambapo voltage yake inaanzia kuanzia 230 voltage mpaka 250 voltage. Hii tunasema ni umeme wa single phase, ambapo ndo kama hii distribution board ni umeme wa single phase na ampia yake ni hiyo 230 mpaka 250 voltage. Aina nyingine ya tatu ni medium voltage, ambapo voltage yake inakuwa ni 650 voltage, na aina ya mwisho ambayo ni ya nne ni high voltage, yani HV, ambapo voltage yake inakuwa ni 380 voltage mpaka 415 voltage, ambapo hii high voltage ndio umeme wa 3 phase, ambapo kiwango chake cha voltage umeme wa 3 phase inaanzia kuanzia voltage 380 mpaka 415 voltage. Okay. Hii ni miongoni mwa zile aina za voltage. Sasa tuendelee katika hii ufungaji wa hii distribution board. Okay. Hatua ya kwanza kabisa utachukua waya zako mbili, ambapo waya hizi mbili ni hii ni phase, hii ni neutral. Waya hizi mbili zimetoka kwenye mita kuu ya TANESCO, ndio zimekuja moja kwa moja utaunga kwenye tundu la kwanza ya circuit breaker, na hii tundu ya pili ni neutral. Ina maana waya mbili zinazotoka kwenye mita kuu ya TANESCO unakuja kuunga kwenye hizi terminal za juu ya circuit breaker, ambayo terminal ya kwanza utafunga waya wa live na terminal ya pili utafunga waya wa neutral. Baada ya hapo sasa utachukua kipande cha waya, labda teli waya, au utachukua kipande cha waya. Hii tundu la chini sasa ndio tundu la live, yani phase. Utachukua kipande cha waya utaunga kwenye hii tundu, alafu and then utakuja kufunga juu ya tundu la kwanza la isolator hapa. Hiyo ni phase imeshaenda, ushachukua phase yako ya kwanza umeifunga hapa. Waya wa pili sasa chini ya circuit breaker, tundu la pili linalofuata tulisema ni nini? Ni neutral. Utachukua neutral kipande tena cha waya utakuja kuileta kwenye isolator, kwenye tundu la pili la isolator hapa juu. Kwa hiyo mpaka hapa moto umekuja kwenye isolator. Sasa tuje chini kwenye hizi terminal za chini ya isolator. Tunaona hapa kuna kibati. Hichi kibati hichi ni bar ya live, ambacho kibati hichi utachukua tundu la kwanza. Kibati hichi kinakuwa na kama mithili fulani ya meno. Kwa hiyo utachukua hichi kibati utakiunga kwenye tundu la kwanza ya isolator, ambayo tundu la kwanza ya isolator tumechukua kutoka hapa kwenye circuit breaker tundu la chini ambayo ni live, ambayo live yetu tumefungia juu ya circuit breaker, juu ya isolator yetu hapa terminal ya kwanza. Sasa ili tuchukue moto yetu, sasa moto wetu lazima tuchukue hii busbar ya live ambacho ni kibati, tutaifunga hapa. Tutachukua jino la kwanza tutaifunga kwenye hii terminal ya chini ya isolator. Hii ndio live. Mpaka hapa moto wako umekuja kwenye hizi fuse, lakini sasa mzunguko bado haujakamilika kutokana na neutral yetu sasa bado haijafika sehemu husika. Neutral yetu ya pili, neutral yetu sasa tundu la pili chini ya isolator ni hii hapa, ambayo tulichukua neutral yetu hii ilitokea chini ya tundu la pili ya circuit breaker. Tulichukua kipande cha waya tukaileta hapa, ambao neutral yetu ni hii hapa. Sasa imekuja kuingia hapa kwenye tundu la pili ya isolator. Sasa hapa chini sasa hatujaitoa kupeleka kwenye bar yake sasa ya neutral. Tutachukua kipande hichi cha waya chini ya isolator ndio neutral yetu sasa tutapeleka mpaka kwenye busbar yake ya neutral hapa. Isikuchanganye sana hapa kilichofanyika, hii kodi ya kala usishangae sasa, mbona fundi hii ni rangi nyekundu, ni kodi kala ya live alafu umesema ni neutral. Hapana, kilichotokea hapa ni kwamba waya wake ulikuwa ni mfupi. Kwa hiyo alichukua kipande cha waya ili kuunganisha, ndo hapa amekuja kuunganisha sasa hili kutengeneza waya na kuipeleka kwenye busbar ya neutral.
Kwa hiyo neutral yetu imefika sehemu husika. Okay, kitu kingine sasa hizi hapa. Baada ya moto wetu kufika hapa, kuchukua kibati kukileta kwenye isolator, ina maana fuse zetu mpaka hapa zina moto. Sasa supply zetu sasa zinaanzia hapa. Hizi waya ambazo zimeungwa juu, hizi ndo supply sasa kutokana na fuse husika. Na supply zetu sasa zinatokea hapa kwenye hizi fuse. Hizi tundu za juu ambazo umeona hizi waya zimeungwa kwenye hizi terminal za juu ndio supply zetu sasa. Juu huko ukiwa unafanya wiring, supply ndo source ya moto ndo inatokea hapa. Supply zote ambazo unaziona juu ya wiring ukiwa unafanya wiring zote zinatokea hapa. Ina maana inategemea na supply yako inaenda sehemu gani. Ina maana mfano supply ya taa waya wake hii hapa, supply nyingine ya switch socket ampia 16 ni hii hapa, supply nyingine ya switch socket ni hii hapa. Ina maana hizi supply za switch socket, ina maana hizi sasa ndio supply zako unakuja kufunga kwenye terminal za juu za fuse. Okay, kitu kingine ni busbar ya Earth. Ina maana earth zako zote unakuja kufunga hapa. Ina maana earth busbar zote unakuja kufungia kwenye hii busbar yake. Hii ni busbar ya S. Lakini hizi sio kwamba busbar ya earth inakuwa upande huu. Unaweza kuchagua, je, hii ikawa busbar ya, inaweza ukachagua hii ikawa inaweza kuwa busbar ya mfano main switch yetu. Kuna main switch nyingine hazina option. Mfano main switch yetu ime direct kabisa, hii ni busbar ya earth. Lakini kuna main switch nyingine utakuta haina hizi option, haina hizi indicator. Ina maana utachuzi mwenyewe busbar ufunge wapi. Labda ukasema ufunge busbar yako ya S labda iwe hapa, afu ya neutral iwe hapa. Kwa hiyo hazina option hizo. Utaangalia main switch yako ulionunua imekuambia nini. Mfano yetu hapa lazima imeni direct earth zote zije hapa na neutral zije hapa. Okay, hiyo nimetoa tu kwa mfafanuzi wa zile main switch ambazo hazina option hizo. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia mwisho. Kama haujaelewa unaweza kurudisha video nyuma au ka drop comment yako kwa chini au ukanicheki kwa namba hiyo hapo normal call ama kwenye WhatsApp. Kwa hiyo kama kuna sehemu hujaelewa juu ya ufungaji wa hii main switch ya distribution board ya single phase, utaweza kunicheki kwa namba hiyo hapo chini. So mpaka hapo nifikie mwisho wa kipindi chetu cha leo. Mimi ni Odessa na hii ni Odessa Electrical Installation. Slogan yetu ni ile ile, Odessa Electrical Installation, all right that is true, together we can. Asante sana kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe na kuweka hiyo notification alarm.
Odessa Electrical Installation. Together we can.